Yes, we back again man after commercial break. Bana, leo ni day one ya Friday, nazungumzia The Blacklist, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku ya Ijumaa kuanzia ile muda saa 7 mpaka muda fulani hivi ya saa 8 bana, tuwa tuna imada watu Wanyamwezi wetu watu tunakutana nao na kuhakikisha kwamba wanafikisha kile ambacho wamebarikiwa na Mungu, wana create vitu vinafika mjini, au sio? Yes, bana, is a building right now, yuko SHAMAH. Bana SHAMAH, nakwaje?
Kama kawa.
Kinyamwezi, karibu sana mwanangu studio.
Fresh sana. Good, good.
Umepoa sana mzee wangu, au sio?
Poa mzee. Eh,
Okay, Happy New Year kwanza mzee wangu.
nashukuru sana Mungu amesaidia, tupo hapa tulipo sasa hivi.
Ndio. Bana, kikubwa ni kwamba tutapiga mastori kuelekea muziki wako, lakini baadaye pia utapata nafasi ya kushow washikaji wa kuone kile kipaji ambacho umebarikiwa nacho, tukione bana vipi, au sio?
Safi safi.
Yes. Bana, first of all, moja kati ya mshikaji ambaye unakuja kuibeba crown ya Afrobeat. Muziki wako ulianzaje mpaka ukazama kwenye Afrobeat pamoja na Afropop?
Ya muziki wangu mimi sema nilianza ni muda sana ambapo nilikuwa nimejiengage sana kwenye hip hop music.
Yeah, sure.
Nilikuwa ndo nafanya muziki wa hip hop, lakini at the first time nimeweza kuwa katika studio ya DMG ambayo inapatikana hivi 1000 huko.
Okay.
Ya pale tulikuwa tunafanya muziki ambao nilikuwa nafanya sasa hip hop pale, lakini kuja kukutana na mshikaji wangu fulani anaitwa Samba Melody.
Yeah, sure.
Ya huyo mshikaji ni mshikaji wangu sana na ambaye tupo kwenye crew group music kabla ya kuwa ku act as a solo artist.
Eh, bondi moja.
Ya nilikuwa nafanya naye kazi na sasa hivi mpaka sasa hivi tunafanya kazi, lakini sasa hivi tulipeana time kidogo ya kufanya kazi as a solo artist.
Okay. Yeah, okay. Okay, before hamjawa solo artist, kulikuwa na kundi.
Yeah. Yeah.
Lilikuwa linaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Masolo.
Masoro.
Yeah.
Okay.
Mm.
Liko active mpaka sasa hivi.
Yeah, lipo active hata ukienda katika digital platforms na social pia unapata details zake kila kitu, ngoma zetu, maana tulikuwa tuna ngoma moja, EP moja nikimaanisha, ya ambayo tuliweza kuirelease ilikuwa ni mwaka 2022.
Unalipata pale.
Yeah.
Okay.
Mm.
Ukaona namba kule hazisomi au?
Hamna, namba zisoma, yani ni kitu ambacho mpaka sasa hivi yani ndio kilinipa power ya kuendelea kufanya kitu.
Okay.
Unajua kile kitu ambacho umekifanya na watu wanawapokea, basi unasema I deserve to do much better.
Bana, safi sana. The way unavo flow afro, nani alikuinspire kufanya muziki wa afro?
First time aliyeni inspire ni mshikaji wangu ambaye anaitwa Samba Melody.
Samba. Okay.
Ya, kuna siku nimefika pale studio, nilikuwa na nyimbo zangu by the way yani. Nyimbo zake nikawa nimezisikia jinsi alivyopita, nikasema ah, hichi kitu mbona kama ya hichi kitu mbona kama ndio chenyewe yani.
Kwenye split
Yani mshikaji alivyofanya, maana ile nyimbo yake ilikuwa inaitwa Tinafoka.
ndio. Okay.
Ya, ile nyimbo ndo nilikuwa at the first time namsikia Samba katika Afrobeats. Ya, nilimsikia nikaona ah, hichi kitu tukifanya.
Mbona unyama sana?
Ya, hichi kitu tukifanya hiki ni kizuri.
Okay.
Ya.
Safi sana mshikaji wangu, mapokezi ni makubwa sana, comment ni nyingi sana kwenye digital platform zako. Ngoma yako moja kati ya ngoma ambayo uliifanyia video inaitwa Lane, si ndio?
Ya, ya.
Yes, moja kati ya ngoma kali sana. Mle ulitembea for the first time, mtu akisikiliza na kuitazama hawezi kuamini kabisa kwamba wewe ni Mbongo. Hii uliwezaje kuiweka hivyo?
Ni jinsi tu ambavyo vile mtu unatamani kufanya kitu ambacho ni very creative, yani kitu ambacho ni advanced.
Yes.
Ya, nahisi ndio hicho kitu ambacho kiliweza kunisababisha labda nikafanya kitu ambacho huenda ni kizuri watu wakakikubali.
Moja kati ya comment moja nilisoma pale, inasema bana, isingekuwa hizi plate number za kibongo bana, ungewasumbua watu kujua hii ngoma ya wapi, kwa sababu hakijasikika Kiswahili bana pale.
Mm. Yeah, of course sure. Kweli.
Okay.
Yeah.
Hii ni kutokana kwamba mazingira yako umekulia ushuani ama zile shule za kwenda na mabasi, mzee wangu, hii ikoje?
Ah, hamna, hii ipo kawaida sana. By the way ambapo tunajifunza katika kufanya kitu ambacho unahitaji kufanya, yani una focus na nini?
Yeah, sure.
Unataka kufanya nini?
Consistency ya ngoma zako nimeona kama umetoa kama EP lakini kama haiko official kwa EP.
Yeah. Yeah.
Hii ikoje? Nimeona ngoma umetoa back to back zile.
First of all nilitoa EP mwaka jana ambayo ilikuwa inaitwa Exugen Creeds. Ile ilikuwa ni official EP. Lakini hii hapa Solar EP hii nimeitema as a short playlist, yani kama kitu kidogo ambacho nilikuwa nacho katika library, nikasema ya basi nikiachie.
Kama demo. Kiachie.
Yeah.
Okay. Mapokezi yake yakoje?
Of course namshukuru Mungu kwa sababu nilivyoachia muziki ni kitu ambacho obvious ukiwa unafanya kitu watu wakawa wanaona, unaonana na watu wapya.
Yeah, sure.
Yeah.
Muziki wako kwa sasa hivi ambao mshikaji namba zimesoma na amekuja kuishika hiyo bendera ni Bruce Africa.
Yeah.
Bruce Africa anafanya muziki wa Afrobeat pamoja na Afropop. Namba sasa hivi zimesoma kupitia yeye. Do you think kwamba hichi ambacho tunakifanya tutakuja kuambiwa kwamba bwana huyu alipita nyendo za Bruce ama ikoje? Hii unaionaje? Bruce kashajipata sasa hivi kafanya ma remix bao na wa Nigeria kutokana na Afrobeat.
Yeah.
Hii kwa upande wako unaionaje?
Ni jambo zuri, ni jambo ambalo kiuhalisia hata mtu unaposikia au kama mwanamuziki as an artist unakuwa una much proud kwamba yes, kitu kinawezekana kumbe hiki. Yeah, kwa sababu ule muziki ulikuwa unafanya as a person.
Yeah, okay.
Yeah, unaona kuna disappoint nyingi sana. Mwingine anaweza kusema hapana, huyu mshikaji anapotea anapofanya hivi. Kuna mwingine akasema yeah, hichi kitu ndio chenyewe.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi inanipa
Nguvu kwamba tunaweza.
morality, yeah, Tunaweza tukafanya kama mshikaji amefanya, amefikia mahali fulani, yeah, namba zinasoma afu tunaona mafanikio yake.
Namba zinasoma,
Ni kitu ambacho cha kujivunia.
Okay.
Yeah.
Mimi nataka niambie kitu kimoja, ukiwa zako mtaani mna flow na washikaji, mnaweza kama mko gang, changamoto yako kwenye game huwa ni nini?
Naweza kusema changamoto zipo nyingi sana na haziepukiki, lakini changamoto ni zile zile za kila siku kwamba labda mipango tu hivi na vile, lakini mambo ni safi tu.
Safi sana mshikaji wangu. Moja kati ya vitu ambavyo vinafanya poa sasa hivi ni muziki, kuangalia creativity za artist.
Yeah.
Umejipangaje kuwa na creativity ambazo zinakuwa zina utofauti ndani yake?
Of course nimejipanga vizuri sana na ukizingatia kwenye crew yetu ya Amasolo tumejipanga safi sana kuhakikisha tunaenda systematic, yani tunafanya vitu kwa mpangilio ili kuhakikisha tunafikia sehemu ambayo tunahitaji kuwepo.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kupata media tour?
Media tour nadhani ni baadhi. Yeah. Sio kivile, lakini kuna muda zilituhitaji tuingie katika media tour. Nakumbuka EP ya Outset of Amasolo, maana yake EP yetu ilikuwa inaitwa Outset of Amasolo.
Okay.
Ile ndio ilitupa tour nyingi sana.
Okay.
Yeah.